Karibu mtazamaji wa BMP Entertainment. Kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia kupitia chaneli hii, basi nikusihi ubonyeze neno subscribe ili kuendelea kupata notification pindi ambapo tunakuletea mwendelezo wa tamthilia mpya, kwa maana ya episode mpya. Leo hii tupo katika episode ya 8 ya tamthilia pendwa zaidi hapa nyumbani kwetu Tanzania ambayo inafahamika kama The Big Boss. Sasa leo kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza tukayajadili kwa pamoja, na unaweza ukaandika kile ambacho utakisikia tukijadili hapa, basi utaandika chochote katika eneo la comment ili tujadili kwa pamoja. Sasa Clam anaonekana anapeleka ushawishi mzito kwa mchungaji, lakini mchungaji anajitahidi kuondoa vishawishi kumkubalia Clam kile ambacho anakitaka. Kikubwa Clam anataka mchungaji ajiunge katika chama cha Freemason ambacho ndio chama ambacho Clam anaendelea kukitumikia na kimempa masharti makubwa kufanya mapenzi, kuimuingilia mama yake mzazi, which ni kitu ambacho Clam kimekuwa kizito na anatafuta namna za tofauti ili aweze kukidhi vigezo vya kutekeleza kile ambacho amechoambiwa na mabosi wake katika chama hicho. Lakini mchungaji anatumia nguvu ya ziada kumkataa Clam. Wewe unahisi ni kwa namna gani ambavyo mchungaji anaweza akashindwa kukubaliana na kile ambacho anakitaka Clam? Ukija kuangalia mke wake anampa presha kubwa ili aweze kukubaliana na hicho ambacho Clam anakihitaji. Kama tulivyoona kwenye episode iliyopita, mke wa mchungaji anaonyesha namna gani anayataka maisha mazuri, lakini kiuhalisia maisha hayo hayapo, na anarifaa kuangalia wachungaji wengine wanavyoendesha maisha yao kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hiyo inampa presha kubwa mchungaji, inawezekana akakubaliana na kile ambacho anakitaka Clam. Wewe unazungumziaje mtazamaji wangu? Andika chochote katika uwanja huo wa comment ili tujadili kwa pamoja. Endapo mchungaji akikubaliana na kile anachokitaka Clam, itakuwaje? Usalama wa mama yake na Clam itakuwaje? Kwa sababu ndiyo sehemu pekee mama yake na Clam anategemea kusurvive, kupata matibabu pindi ambapo atakuwa anapelekewa mazingira ya kutatanisha kutoka kwa mtoto wake. Kitu gani ambacho unakihisi kwa upande wako kitakaa sawa? Hebu tuandikie hapo ili tujadili kwa pamoja. Lakini tukiachana na kipengele hicho, tukija kwa mtaalamu Magaya, Mgaya, mradhi. Mgaya ana shida kubwa kwa sasa hivi. Tumeona ametoka mjini na ameelekea kijijini akiamini kwamba kuna namna ambavyo amejitoa katika chama hicho, which ni kitu ambacho bado hakijampa matumaini, hakijaweka kwa sababu bado anapitia zile changamoto, misukosuko bado anaiona, kiasi kwamba dada yake ameamua kumpeleka kwa mganga. Kitu gani ambacho kitachotokea? Anaweza ni kweli anaweza akajitoa katika chama hicho? Tuandikie kwenye sehemu hiyo ya comment ili tujadili kwa pamoja, tuangalie kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Lakini tukiachana na Mgaya, licha ya mke wake kumfanyia kitu kizito kupelekea kafara yake isiwezi kufanikiwa, ameamua kuzaa na mwanaume mwingine licha ya kuwa walikuwa wanandoa. Kitu gani ambacho unahisi Mgaya anaweza kufanya ili kuweza kupona na kutoka salama katika hichi ambacho kinamkabili kwa sasa hivi? Tumalizie kipengele hichi ambacho tumeona Sikitu bado hakubaliani na muonekano mpya wa mume wake, ambaye mume wake tunakumbuka siku moja alipelekwa kwa Balaam ambapo ndio mkuu wa chama kwa upande wa Tanzania. Sasa tuliona masharti ambayo yaliopewa yalimfanya akimbie, na ameona kabisa pesa ambazo sio za kihalali hazitakiwi kusogelewa kabisa kabisa. Ndio maana mke wake anashindwa kupata majibu na anashindwa kumuelewa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza katika tamthilia hii na tumeamua leo hii kukuletea na kuyajadili kwa pamoja. Kwa ujumla, tuandikie kitu ambacho unahisi ni sahihi kinaweza kikafanyika ili tamthilia hii iendelee kusonga mbele kwa uzuri zaidi. Mimi ni Mrisho Wise na Endelea kuifuatilia YouTube channel hii BMP Entertainment. Asante.